Ya haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Kwa haya imenilazimu niongee kwa sababu wengine tukikaa kimya itaonekana ni kitakachotokea ama kitakachoendelea ni sawa, hata kama wokovu utashushwa thamani, hata kama kanisa litashushwa thamani, hata kama watu wa Mungu watashushwa thamani. Basi kwa hili imenilazimu niongee. Nasema kwamba mwimbaji huyu aache kupenda fedha na ikiwezekana atubu. Narudia tena, mwimbaji huyu aache kupenda fedha na ikiwezekana atubu. Waimbaji ndo moja ya watu ambao wamechangia kwa sehemu kubwa sana. Waimbaji wa Injili wamechangia kwa sehemu kubwa sana kushusha thamani ya wokovu, lakini pili kushusha thamani ya kanisa kwa sababu ya teknolojia na utandawazi wa hapa na pale ulivyoendelea. Waimbaji ndo kwa kipande kikubwa wameshusha thamani sana wokovu na kanisa kwa ujumla. Imeonyesha na imejulikana kwamba mwimbaji huyu ameonyesha dhahiri kabisa kwamba yupo kibiashara, hayupo kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya neno la Mungu, bali yupo kwa ajili ya biashara. Ni kweli kabisa kwa sasa uimbaji sio tena Injili kama zamani. Kwa kipande kikubwa imekuwa ni biashara, lakini kwa huyu imeonyesha dhahiri, kaonesha dhahiri yupo kibiashara zaidi, yupo kibiashara zaidi. Lakini pia ni njaa kali ya waimbaji wa sasa. Waimbaji mmeshusha thamani, mmeshusha thamani ya muziki wa gospel kwa kuiga staili za wa dunia, kwa uvaaji wao, usela wao na maisha yao kiujumla. Mwimbaji huyu aache kupenda fedha na ikiwezekana atubu. Mwimbaji ni nani huyu? Brother Enoki Jonas na Zuchu. Kwa kinachoendelea, ikiwezekana Enoki Jonas, brother Enoki Jonas, ikiwezekana achana nayo, achana nayo, kwa sababu hata ukizipata hizo milioni 500 ama vipande 30 vya fedha, moja utalitukanisha sana jina la Kristo na utawafanya hao waone wokovu ni kitu cha hovyo sana, kanisa ni kitu cha hovyo sana, watumishi wote hata kama ni wa kweli ni watu wa hovyo sana. Hizo milioni 500 hazitakusaidia chochote, na ikiwezekana hata utakakowafikisha, unakotaka kuwafikisha, nadhani wao kwa sababu wapo huru wanaweza wakatoa hata hongo, wakatoa rushwa, lakini kwa upande wa Mungu haiwezekani kutoa rushwa ama hongo, sababu mbele itaonekana imekushinda, itaonekana utaibika na utaibika kweli kabisa. Lakini kuepuka yote haya, ikiwezekana achana nayo, achana nayo. Mbona ukiangalia wewe mwenyewe ni kweli pemeuma, lakini wewe mwenyewe ndio chukua wimbo fulani ukauimbia, lakini hata staili za mle ukauimbia, lakini pia ukachukua mwingine ukaimbia maneno ya wengine wa jamii yako ukaimbia mle. Hebu haya, ili achana nalo tu, achana nalo, achana nalo, achana nalo. Mmeonesha dhahiri kabisa, ili unaonesha dhahiri upo kibiashara zaidi. Milioni 500 itakufaidia nini kupata ulimwengu wote ukapoteza sala nafsi yako, itakufaidia nini? Kwa hili achana nalo tu, achana nalo brother Enoki Jonas, achana nalo, halitaweza kukusaidia chochote, hazitaweza kukusaidia chochote. Maana kilicho nyuma hii ni hasira. Inaonyesha kabisa kilicho nyuma yake kutaka zije haraka milioni 500 hizo, nyuma yake kuna hasira. Hebu achana nayo haya, achana nayo, achana nayo. Achana nayo haya Enoki, brother Enoki, achana nayo. Na ushauri tu, ikiwezekana achana nayo, achana nayo. Acha kupenda fedha, acha. Sina maana usitafute, kuipenda. Kuna watu wanapenda mpira mpaka wanajinyonga kwa wamependa. Hebu hii achana nalo, achana nalo. Achana nalo. Ikiwezekana wewe achana nayo, tubu, songa mbele. Mimi kama mtu wa Mungu, mimi kama mtu wa Mungu, mimi kama mtu wa Mungu, na hii haya ni mashauri from mbinguni, from mbinguni, from mbinguni. Haya, achana nayo, achana nayo brother Enoki Jonas, achana nayo, achana nayo haya. Kwa kipande kikubwa, kwa kipande kikubwa mmechangia kushusha thamani ya wokovu, kushusha thamani ya kanisa. Sasa kanisa ni kitu cha hovyo, wokovu ni kitu cha hovyo, muziki wa gospel ni kitu cha hovyo. Pana, pana, hebu achana na hayo, achana nayo. Ni ushauri wa mtu wa Mungu kwako brother Enoki Jonas. Haya, achana nayo hayo, achana nayo, achana nayo hayo. Wegeuka, anza tu kumcha Mungu. Hayo ya kushindana na walimwengu, kushindana na dunia, kushindana na mipagani, kushindana na wahuni, kushindana na malaya, hayo achana nayo, achana nayo hayo. Jua tu ulipokosea, tubu, geuka, anza kuishi kumcha Mungu. Imechangia kwa sehemu kubwa sana kushusha mina rest in peace huduma ya uimbaji, kwa sababu imeua wengi sana, imeua wengi sana, wengi, wengi sana waimbaji wa gospel. Mmebaki na muziki. Wokovu mmeuacha kitambo sana, wokovu mmeuacha kitambo sana. Na RIP huduma ya uimbaji, sababu imeua wengi, imemaliza wengi sana. Mmebaki na uimbaji, wokovu mmeuacha kitambo. Nimalize kwa kusema Brother Enoki Jonas, haya ikiwezekana achana nayo, achana nayo. Usitake sana, usitake sana, usitake. Yaani wewe lazima upate hizo milioni 500, lazima. Wewe achana nayo hayo, achana nayo. Acha hayo, acha hayo. Ikiwezekana tubu na uanze upya, tubu, ikiwezekana tubu, geuka, mrudie Mungu. Huko unakoelekea, huko unakoenda kuna mwisho. Huko unakoelekea, huko unakoenda ni kulitukanisha na kulizalilisha sana jina la Bwana, kulizalilisha sana kanisa, kuwazalilisha sana watu wa Mungu, kushindana na giza, kushindana na mipagani. Huko achana nako, achana nayo, acha huko, acha. Mrudie Mungu tu, mrudie Mungu. Mrudie tu Mungu, mrudie Mungu. Sipende fedha, usipende sana fedha. Sipende fedha, ikiwezekana tubu na ugeuke na uendelee kupambana. Najua unapambana sana, unajua unapambana sana, lakini mtu wa Mungu, nimalize kwa kusema hayo achana nayo. Hayo achana nayo. Achana nayo, hayatakusaidia lolote. Hivyo vipesa, vifedha, hivyo vihela havitakusaidia lolote.
Mwisho wa siku utaishia tu kuitukanisha jina la Bwana, kuizalilisha jina la Bwana, kufanya kanisa ni kitu cha hovyo. Huko achana nako. Basi neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Na hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake. Amen.